Naam, karibu. Ndege iliyosababisha kufariki kwa raia wa Uswizi watatu imepatikana. Kulingana na maafisa kutoka shirika la wanyamapori la KWS, ajali hiyo ya ndege huenda ikawa imesababishwa na hali mbaya ya anga na kumfanya rubani wa ndege hiyo kushindwa kuidhibiti.
Ilikuwa ndege aina ya Cessna 206 yenye usajili wa nambari 5YBUG iliyokuwa ikielekea katika uwanja wa ndege wa Wilson kutoka eneo la Nanyuki. Miili mitatu ikapatikana ya raia wa Uswizi, miongoni mwao mwanamke na mtoto wake na rubani wa ndege hiyo, wote sasa wakiwa hawapo tena. Ndege hiyo ilipotea kwenye mtandao wa radar tangu Alhamisi wiki jana baada ya abiria hao kupanda ndege katika eneo la Kahuro huko Murang'a.
We removed the three bodies. All the bodies were intact, but the aircraft was damaged.
Ndege hiyo imepatikana ikiwa imesalia gofu tu baada ya kupata ajali eneo la msitu wa Kipipiri huko Aberdares. Kupatikana kwake kumechukua juhudi za maafisa wa shirika la wanyamapori la KWS.
Area where the aircraft crashed was actually very high up in the mountain, approximately 11,000 feet above sea level.
Between Aberdares and Mount Kenya, the weather is not good, and it is advisable to avoid at this period of bad rainy season.
Mandhari kama haya huwavutia kwa watalii wengi licha ya hali mbaya ya anga kuripotiwa katika maeneo kama haya. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.